Hivi mwalimu, inasemekana kwamba asili ya binadamu wa kwanza ametokana na sokwe kulingana na vitabu vya historia vinavyosema. Je, ni kweli? Na kama sio kweli, asili ya binadamu ametokana na nini?
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji unayenisikiliza kwa sasa. Swali hili ni zuri na ni swali ambalo limekuwa likiwatatiza watu wengi sana, na mimi naenda kulijibu swali kama ifuatavyo. Kwanza, ukiangalia swali hilo limejikita katika sayansi, lakini mimi nitaenda kulijibu katika Biblia zaidi au katika theology, elimu inayohusiana na mambo ya kimungu ama ya kiroho. Ni dhahiri ya kwamba sayansi haiwezi ikajibu swali hilo, kwa sababu ukiangalia asili ya formation au ya kuumbwa kwa mwanadamu inatokana na uumbaji wa kimungu. Hivyo sayansi haiwezi kutupa majibu sahihi juu ya binadamu ametokea wapi, ametokea wapi. Sasa wanasayansi wanajaribu kutuambia kwamba binadamu wa kwanza ametokana na mabadiliko ya mnyama na mnyama ambaye ni sokwe. Leo hii ukienda katika hifadhi mbalimbali ikiwemo hifadhi ya Gombe katika mkoa wa Kigoma, utawashuhudia sokwe wapo, na sijawahi kuona sokwe akizaa binadamu, na sijawahi kuona sokwe akibadilika kuwa binadamu. Hivyo ni kwamba binadamu katika kuprove halisia ni wapi binadamu ametoka, ukitumia sayansi ni dhahiri ya kwamba utafeli, utafeli kabisa. Majibu sahihi tunayapata kutoka kwenye maandiko matakatifu, yaani Biblia ndio inaweza kutupa uhalisia ni wapi Mungu ametoka na ni wapi binadamu ametoka. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema, Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo Biblia ndio inatupa majibu sahihi juu ya uumbaji wa mwanadamu. Unapomwona mwanadamu hapa ametokana na uumbaji unaotokana na Mungu. Mungu ndiye amemuumba mwanadamu. Uhalisia ni kwamba wakati Mungu anaumba mwanadamu, wanasayansi wanashindwa kuelewa kwamba Mungu alimuumba mwanadamu, na wakati alimuumba mwanadamu alikuwa anaumba vitu pea pea. Unaweza ukaona wakati Mungu anamuumba mwanadamu akaumba na pea yake ambayo ni ya mwitu inaitwa sokwe, ama wanyama wengine wanaofanana na mwanadamu. Unaweza ukaona wakati Mungu anamuumba kuku, anatengeneza kuku, alitengeneza mnyama wa mwitu ambaye anaitwa kwale. Huyo kwale haishi na mwanadamu, lakini anaishi katika misitu na nyika. Unaweza ukaona kuna mbuzi na mnyama anayefanana na mbuzi, unaweza ukamuona. Kuna swala vile vile, kuna ng'ombe, kuna nyati na wanyama wengine. Kwa hiyo ni dhahiri ya kwamba sayansi imeshindwa kugundua kwamba sokwe si mnyama anayemtengeneza mwanadamu, si mnyama aliyebadilika na kuwa mwanadamu, bali ni sokwe ni mnyama aliyeumbwa kama binadamu. Kama unavyoona binadamu ameumbwa na Mungu, lakini vile vile na sokwe ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo binadamu ndiye aliyeumbwa na Mungu na si kwamba binadamu ametokana na sokwe. Kama ambavyo nimekupa mfano kwamba unaweza ukawaona bata wa kufugwa na unaweza ukawaona bata pori. Haimaanishi kwamba wale bata pori ndio wamebadilika na kuwa bata hawa wa kufugwa. Kwa hiyo ni lazima mwanasayansi agundue na afahamu kwamba binadamu wa kwanza ametokana na uumbaji wa kimungu na sio mabadiliko yaliyotokea kutokana na sokwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona hata dunia hii tunayoona, wanasayansi wanajaribu kutoa nadharia mbalimbali kwamba dunia imetokana na vitu vya anga ya juu, anga za juu, kwamba zile objects ziligawanyika na kumeguka na kutengeneza Mfumo wa sayari ambao wanauita solar system, lakini wameshindwa kutupa uhalisia kwamba hizo object zilitokana na nini au zilitoka wapi. Ila ukitaka kupata uhalisia na majibu sahihi juu ya kwamba dunia imetoka wapi, unayapata katika maandiko matakatifu, yani Biblia, kwamba dunia imeumbwa kama vitu vingine vilivyoumbwa, kama vitu vingine vilivyoumbwa. Unaweza kuona Mungu kabla hajamuumba mwanadamu alianza na kuumba dunia. Unaweza ukaona katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza. Biblia inasema katika Mwanzo sura ya kwanza, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa dunia haijatoka katika hizo object ambazo mwanasayansi anazisema, bali dunia imetoka katika uumbaji wa kimungu. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu, lakini kama mtu ambaye anaielewa sayansi, lakini mimi siwezi nikaamini katika sayansi, bali naamini katika uumbaji wa Mungu, kwa sababu navyoweza kuona hata hii miti imetokana na uumbaji wa kimungu. Unavyoona vitu vingi vinaongozwa na system na mifumo ya kimungu. Ukikata leo hii, ukikata huu mti hutapata mvua, hutapata maji. Hiyo yote ni kwa sababu ya misingi na kanuni ambazo Mungu aliziweka. Unaweza kaona mifumo ya mwanadamu ambayo inaongoza mwili, mingine inafanya kazi pasipokuwa na matakwa ya kibinadamu. Unaweza kaona mifumo ya upumuaji, mifumo ya mzunguko wa damu na mifumo mingine. Yote ni mifumo ambayo imetengenezwa na Mungu. Je, kama hamna Mungu, waweza kuniambia ni nani aliyeweza kucoordinate na kuweka vitu kama hivyo vikajiongoza katika mfumo kama huo? Unaweza kugundua kwamba ni Mungu aliyeumba dunia, aliyemuumba mwanadamu, ndiye aliyeweza kuweka coordination, aliyeweza kuweka mifumo ambayo inaweza kujiongoza na kupatikana mifumo ambayo ni dhahiri kwamba kuna Mungu, na binadamu vivyo hivyo ametokana na hiyo mifumo ya kimungu ambayo Mungu mwenyewe ndiye aliyemuumba mwanadamu. Somo hili ni refu, lakini tutaendelea. Usikose kuendelea na kusikiliza mafundisho haya na kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube ili uweze kupata mwendelezo wa mafundisho haya na vipindi vingine ikiwemo maombi na maombezi. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Amen.